Kila mtu anaweza akaona kama mimi nimemfukuza, sijui nimemfanya nimfukuze mtu ambaye nimemleta mwenyewe, nimemlipia visa mwenyewe, nimemlipia tiketi mwenyewe ya kuja na kuondoka, alafu nimfukuze mtu ambaye nimekaa naye mwenyewe, kila kitu juu yangu, nime give up kila kitu mwenyewe kwa ajili yake, alafu namfukuza. Nimfukuze mtu ambaye najua hana pa kwenda. Namfukuza mtu afu anaenda kupost eti I need help. You people must be awake. Je, kuna mtu akishaonyesha, yani ukishaonyesha unampenda mtu au unamkubali ni shida. Na mtu akishajua ni weakness yako, ukipenda unaonyesha, basi ni tatizo. Na yeye kumuonyesha si kwamba tunataka eti aje. Yeye anataka kiki hapa amepata. Kwa bongo ila sio kwangu mimi. Kiki atapata lakini pia itamcost kwa sababu yani nikisema mimi nafunguka mambo yake hapa, maisha yake. Sababu yani mwanaume unamsaidia kila kitu yani. Kwanza hata mtu haoni aibu kuonyesha eti watu wananifukuza. Unafukuzwa kwamba yani mtu alikuwa anakusaidia vipi mpaka nikufukuze? Kwa nini nikufukuze? How yani like how good enough pa baadaye nikufukuze kwamba ati mimi sikizeni, yani maisha ya kutumiana sasa hivi, kusindikizana kwenye utajiri au kupeana majina. Akajua kwao kama maisha magumu hapa Tanzania yenyewe ni ngumu hivyo hivyo ndugu yangu. Na corona hii kama mnavyoijua ni ngumu sana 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 kuvumilia ujinga. Kila mtu akafia nchini kwake, wewe unanitania?
Pambane kwao.
Yaani kwa mambo ananifanyia? Wewe unafungia mimi mtu mzima sasa hivi, wewe unataka kunifungia ndani mimi, unanipiga kama mtoto mbele ya madereva barabarani mimi hayo.
Alafu unataka kula
Afu unataka kula, unataka internet, unataka nini? Unataka kuwasiliana na ndugu zako.
na usitoke ndani.
Umenivunjia simu, tena ngoja niwaonyeshe. Sina simu hapa, nimekuja kwa shoga kuja kuongea na nyinyi. Maana nyinyi ndio mnanipa ugali na waheshimu, kaja kumesi kwenye makazi yangu, mimi sikage maisha yangu ovyo mitandaoni. Hivi kweli mtu simu anabamiza hivi ukutani, unalingia simu wewe? Sina unakuweka jeuri na kuvunjia simu iko hivi. Janulia babake, janulia mamangu, kwa mamangu boss lady. Hii iPhone Pro, dream ya watu wote, dream ya kila mtu. Mtu anaenda kufanya simu ya milioni 3,700,000 hivi. Umenunua mpya, una hadi box. Alafu na bado unamsamee, anaenda eti anakaa chini anakupiga, anainua mikono yake anakugusa. Eti kuheshimiwa, kuheshimiwa, yani hii ya kisawa kwenye dunia naomba ya kisawa pia. Jamani muelewe ya kisawa. Mtu unajua kabisa mimi ningesema sasa hivi niko kwenye mishe zangu na puyanga. Najua naingiza shilingi ngapi. Yaani tu hata nikikaa na watu hata kama sidangi, mtu atachukulia nafanya nini? Anajua mimi naingiza shilingi ngapi. Unakaa naye asubuhi mpaka jioni.
Mo atarudi. Mo sasa, Mo baba mtoto wangu, vitu vingine bora hata mtu umezaa naye mnajua mna chimbuko. Hatuna tabaka, hatuna zoezi, hatuna gym, hatuna kwaito. Yule alikuwa anaendelea sio za kawaida. Hata nimkute na nini, naomba msamaha mimi. Sasa ndio mimi sitaila, nikikaa peke yangu nikimuona nimekaa kimya kama mbogo. Yaani anajiamini, lakini ujiaminifu ule mwenzangu mfukoni wewe una kwa maisha sasa hivi yalivyo, mimi natulia kama vile mtu anipi chochote. Mapenzi wewe, mapenzi usiniambie, ushahidi wote ninao mimi. Wewe unakuja kuniletea tu mimi, unavunja simu yangu, unataka kupoteza ushahidi. Utapoteza ushahidi, mdomo wangu ni ushahidi, na nikisimama na msimamo wangu, ndugu yangu mimi huyu nisidhulumiwi tena. Koma, kachezee ndugu zako kwenu. Kingine mtu ajiamini, kama wewe hauiti, hauna jina, ana kazi, ukiwa naongea na huyu mnatembea na Vuitton. Sasa mtu kaoa, angalia, mnatembea na Diamond. Wewe kwani hivi unaona rahisi kutembea na mtu unafikiri? Wengine tuna haso. Ingekuwa wewe tungedumisha na Diamond tungewafanyia tunakufanyia wewe. Eti tunatembea na Diamond. Hatutembei nao, tunatulia na nyinyi vigagula basi tu maskini ya Mungu sisi ka corona. Lakini nyinyi ndo hamfadhiliki. Yaani unaweza kusema nimechoka Tanzania, unaenda yaani mimi ndo nimevaba katika watu wamevaa. Haya ndo maisha, imagine mtu natatu kichwa maisha ya corona. Najua kufanya makeup, najua kujibu, lakini sina nguvu. Nanyanyaswa kana tafutiwa kodi, nanyanyaswa kama mtu anakulipia chochote. Yaani nanyanyaswa kama niko, yaani kama niseme nime mkimbizi, siko nchini kwangu na mtu ambaye ningemleta mwenyewe. Sasa nawaza sasa hii ni karma. Inawezekana ni karma pia. Kwa mtu ukigomba nao, you don't know me yo. I swear you don't know me. I can do something but you can forget in your life. Kama utaki confuse, usifiki, muangalie uko hapo mwendao uone okay. You I don't know you. We meet. Basi kashelewa tumemwacha. Ah, you don't know me yo. Pia nishapitia maisha magumu yote. Yapi? Sasa hata ukiniona maskini ya Mungu mimi mamangu atakula nini ule? Ukiuliza mapenzi. Mapenzi gani hayo? You don't know my value. Wewe nimekununua tena. Nikumwagilizie maua. Bado kila saa nikutazame. Sina kazi nyingine kwamba nisikutafutia hata mbolea basi unawiri. Utaki. Na ungenikuta mdangaji wewe ungepiga kelele. Sema ndio hivyo tu. Yaani sijui kwa nini ukitulia na mtu unaenda kujikutia corona. Sema uwe machepele ndo ukapata antivirus. Hebu watu play part yako ambayo Mungu anakupa kwa muda huo. Na kama Mungu alinipa play, ni play part ya kumsaidia. Nilivyomsaidia sijutii. Kama kweli nimekosea mimi, nyinyi mtaona pia kitu. Mtu anapokushika mshikilie.
Sasa kamuona leo mamangu mzazi mimi nani? Mimi pia vile wa kunishika ni mamangu mzazi, hata kama ananipa nini. Mamangu ashaniambia, kwa hiyo kwa hiyo mamangu sio mtu ambaye ni mama ambaye anaongea unanikana mimi. We ni gangster nakula. Mbona mdhalilisha? Wewe tumeongea. Na nimemwambia mwenyewe mama naonewa, kafanya anachoona kwa mtoto wake sawa. Mtake si baba niombeje, lakini baby. Ha, na bado hajui mimi nilivyofunga. Nampigia muda ule kuna mtu ananiambia Gigi, mbona kaposti video Instagram? Nikamwambia baba, hivyo vitu unapoposti kama unataka kiki niambie tu, watu kama sisi tunaweza kukupa. Lakini sio unaenda kunidhalilishia mamangu. Mamangu hivi vitu hawezi kuwa, yaani unamuinvolve vipi? Kwa shilingi ngapi unampa? Kama nani wewe? Tumekutana tu, hatujuani, hatujasoma wote, sina rafiki yake, sina kwanza ogopa. Si niongei na ndugu yake yote tangu namjua. Eh? Nawaza tu mtu jamani, siku akiumwa siku hizi. Naishi Mungu Mungu, naomba Mungu ndo nampenda ndio, lakini mtu akitaka kukuweka na watu wake karibu, sio mimi nianze kumuuliza yeye mwenyewe. Mbona mimi mamangu kamjua? Mbona kawajua marafiki zangu, kawajua wanangu, kamjua, kajua vitu vyangu vyote nimemwambia mwenyewe. Lakini ninachokijua yeye, najua tu jina lake Laurent na wakutania nchi yangu na ninakaa naye pale nyumbani nakula ndio. Na tunafanya lakini hamna kingine kinachoendelea. Sijui chochote yani kuhusu yeye, naomba mnielewe, sijui chochote. Sasa maisha gani unakuwa kama upo tu kwa sababu upo. Yaani nakaa natetemeka nikiwaza maneno nakwambia na mudi yake kwanza kama watu wawili tofauti. Kuna yule akija baby I love you, kuna yule who can marry a woman like you, GIGY Money. Eh? I beg. I'm here for life oh. Eh, kwa mimi maisha.
Amini, ni kama nimesema.
Kashtuka wewe.
Tegemea alikuwa anajua Gigi atakuja mwenyewe.
Eh, ala taingia tu.
Alivyoniona
Eh, tena kuniambia, I'm going. So Moje can come back. I swear now, you and your mom are the same thing. Na mimi ni kweli, vya kwetu vinazidi ila vyangu ni typical. Vyangu ni over exclusive.
Halina adabu.
DJ exclusive. Mimi vyangu vina adabu kweli baby, I know that, lakini nimeumia. Akaniumiza kanikera. Lakini sina cha kumfanya, Mungu ndo anajua cha kumfanya muda huu. Yaani huko alipo kama anaona maamuzi aliamua, sijui ndo kwamba kipawa mwanaume yeye shababi kigagula kakosea.
Aliona yeye kutoka kwenye Instagram ndio sasa.
Kaona kwa Instagram ndo alikuwa anampa chakula.
Jioni.